About mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Unafahamu ya kwamba mwaka huu wa 2021 mtu mzima Official Alikiba anakuja na new album, na albamu hiyo mtu mzima Official Alikiba atairelease kabla ya mwezi wa sita kufika. Hayo ni maneno ambayo mtu mzima Official Alikiba alizungumza kupitia interview ambayo alifanya pale Clouds Media Group, nikimaanisha CMG. Ilikuwa ni mwaka jana kwenye kipindi cha Double XXL, au sio? Na of course siku hiyo alikuwa na mtu mzima DJ Sbu Live all the way kutokea huko nchini South Africa, na walikuwa wameenda kutambulisha ngoma ya Nakupenda, moja ya chupa ambalo of course lilifanya maajabu mengi sana kipindi ambapo lilitoka official na kupandishwa kwenye YouTube channel ya Kings Music Records. Na kama unavyofahamu katika new album ya mtu mzima Official Alikiba, of course kutakuwa na kolabo nyingi sana, na miongoni mwa kolabo ambazo zimekuwa zikitajwa ni pamoja na kolabo ya mtu mzima Official Alikiba featuring Davido all the way kutokea huko nchini Nigeria. Kama utakumbuka, hata kipindi ambapo mtu mzima Official Alikiba alikuwa amepiga kambi ya muda wa wiki mbili kule nchini Nigeria, of course alikutana na msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Davido, of course maarufu kama Mayorkun, na bila shaka huenda zile tetesi za kwamba Alikiba amefanya kazi na mtu mzima Davido zikawa zina ukweli kwa asilimia nyingi. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu naitwa Christboy_ATZ. Na kama nilivyokusanua ya kwamba kutakuwa na new album kutoka kwa mtu mzima Official Alikiba, na humo ndani kutakuwa kuna makolabo ya nguvu. Sasa tukiachana na kolabo ya msanii Davido featuring Alikiba, lakini pia Alikiba featuring Patoranking, Alikiba featuring Rudeboy, Alikiba featuring Official Praise, Alikiba featuring Naira Marley. Of course kuna kolabo kubwa ambayo humo ndani inatajwa huenda mtu mzima Official Alikiba kawa amefanya, ni kolabo ya mtu mzima Official Alikiba featuring Justin Bieber all the way kutokea huko nchini Marekani. Bana, kwa wale mashabiki wote ambao mmekuwa mkimsupport mtu mzima Official Alikiba since way back, utakumbuka tangu kipindi hicho of course kumekuwa na rumors za hapa na pale, au kumekuwa na tetesi za hapa na pale ambazo zimekuwa zikimhusisha mtu mzima Official Alikiba kufanya kazi na msanii kutokea huko nchini Marekani maarufu kama Justin Bieber. Of course masta kibao na macelebrity kibao kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania walikuwa wakiposti kuhusiana na issue hizo. Miongoni mwao ni pamoja na mwanadada Diva the Boss. Of course alikuwa akiposti kupitia page yake ya Instagram na kuweka wazi ya kwamba Alikiba na collab ambayo amefanya na mtu mzima Justin Bieber all the way kutokea huko nchini Marekani. Lakini pia kama utakumbuka kipindi hicho mtu mzima Official Alikiba alikuwa akifanya kazi zake chini ya lebo ya Rockstar Africa, na then akasaini mkataba kwenye kampuni ya Sony Entertainment, ambapo huko mtu mzima Official Alikiba anasema kwamba for the first time alisaini mkataba wake ukaisha, then akarenew mkataba ukaisha, na hapo akaamua kujiondoa kwenye lebo hiyo ya Sony Music Entertainment. Of course kwa msanii kama Justin Bieber kutokea huko nchini Marekani, kwa kipindi ambapo mtu mzima Official Alikiba alikuwa chini ya lebo ya Sony, of course ilikuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kufanya naye kazi. Sasa tujafahamu ya kwamba tetesi hizi ambazo this time zimeibuka tena kuhusiana na Alikiba kufanya kazi na Justin Bieber, atakuwa amefanya collab hiyo kipindi ambapo yeye alikuwa amesainiwa chini ya lebo ya Sony Music Entertainment, ama kipindi ambapo alikuwa yupo Rockstar, au kipindi this time ambapo anaonekana yupo Kings Music Records. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, tukae mkao wa kula kwanza kusubiria ni kitu gani ambacho Ali atakuja nacho kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia collab ambayo amefanya na mwanamuziki Justin Bieber all the way kutokea huko nchini Marekani itakuwa ni miongoni mwa collab ambazo zitapatikana kwenye new album ambayo itatoka kabla mwezi wa sita mwaka huu wa 2021. Ama vipi? Tukae.
Mkae mkawakula kusubiria ni kitu gani ambacho Ali atatuletea humo ndani ya albamu yake mpya ambayo inaaminika kwamba itakuja kufanya maajabu makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. Lakini pia inaaminika Ali ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiuza sana katika upande wa album. Inaaminika kwamba albamu ya Cinderella ya mtu mzima Official Alikiba ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita ni miongoni mwa albamu ambazo ziliuza sana kuliko albamu ya msanii yoyote ambaye amesaini noti, kuliko albamu ya msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na kama nilivyokuambia before ya kwamba Ali ana kolabo nyingi ikiwemo kolabo yake aliyomshirikisha msanii Davido kutokea huko nchini Marekani, lakini pia ana kolabo featuring ya aliyomshirikisha msanii Naira Marley all the way kutokea huko nchini Ghana, lakini pia ana kolabo ambayo amemshirikisha mtu mzima Official Praise all the way kutokea huko nchini Nigeria, lakini pia na kolabo aliyomshirikisha mtu mzima Rudeboy, miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square kutokea huko nchini Nigeria, lakini pia na kolabo aliyomshirikisha mkali kama Mayorkun aliyesainiwa chini ya lebo ya Davido Music Worldwide, lakini pia ana kolabo ambayo amefanya na mtu mzima Singa kutokea huko nchini Nigeria. So mtu mzima Official Alikiba inaaminika kwamba katika albamu yake mpya itakuwa na kolabo nyingi sana, lakini kolabo ambayo mi binafsi nilikuwa nikigusia hapa ni kolabo ya mtu mzima Official Alikiba akiwa amemshirikisha msanii JUSTIN BIEBER all the way kutokea huko nchini Marekani. Je, kolabo hiyo itakuwa ndani ya albamu mpya ya mtu mzima Official Alikiba ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021 ama vipi? Mimi na wewe tufahamu. Cha kufanya tu tuendelee kutembelea kurasa za social network za mtu mzima Official Alikiba, tusubirie ni kitu gani ambacho mtu mzima Ali anakuja nacho kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia kama unakumbuka mtu mzima Official Alikiba of course amekuwa ni mtu fulani ambaye ni msili sana, amekuwa weki wazi amefanya kazi na wasanii gani. Baadhi ya wasanii alishare kupitia kurasa zake za social network, lakini pia kuna baadhi ya wasanii of course ameamua kupiga kimya, hajaamua kushare. Na kipindi ambapo alikuwa Nigeria alihojiwa na akakataa kabisa kuweka wazi ni wasanii gani ambao ye binafsi amefanya nao kazi kipindi ambapo alikuwa amepiga kambi kule nchini Nigeria. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa The Christ Boy _TZ. Ebana, bye bye, see you next time.